Ono here Papa Jumeko akominekedi Dilivio Panama Jahataya Masia Kilaika Mandebo. Hakuna eneo unaloweza kufika, hakuna eneo unaloweza kutawala, hakuna eneo unaloweza kuwa na nguvu. Wemeshi payu evyu vioriga hakarabaha. Na hicho ndicho kinawafanya wapendwa wengi kutokuwa na nguvu, si kwa sababu hawajasikia neno, si kwa sababu hawajajifunza neno lenye nguvu. Ni kweli umejifunza neno lenye nguvu, ni kweli wazazi wako walikuwa wanakupeleka kanisani, umeanza kujifunza tangu ukiwa mtoto, lakini ni kweli umeenda kanisani miaka mingi, miaka rudi, lakini jiulize matokeo yako ya kujifunza yakoje? Jihoji mwenyewe hapo ulipo, jiulize maswali, nini umepata? Nini umepata? Nini umepata? Nini umepata? Kwa sababu kama hakuna ulichokipata, ilumisera kisha paya umekiti haumesevupalano Almighty Jidaka. Kama hakuna unachokipata katika hiyo nafasi, jihoji, jihoji, jihoji. Kwa sababu hata kahaba anaambulia magonjwa, anapata magonjwa. Hata kahaba anapata aibu. Hata kahaba anapata waume za watu. Jambazi anaambulia kipigo, lakini na jela anaipata. Ukiwekwa kumtumikia Mungu unapata nini? Unapata nini? Unapata nini? Na kwa nini umeendelea kuwa dhaifu? Uaminifu ni nguvu inayokupatia haki kwa wasio na nguvu. Na ndio maana tuliona kwenye kile kitabu cha Mathayo ile sura ya 25, wakati wale watu waliopewa talanta zile, mwingine 5, mwingine akapewa 2, mwingine akapewa 1. Lakini huyu aliyepewa talanta 5 alizalisha nyingine 5. Alipozalishwa akaambiwa, vema mtumwa mwema na mwaminifu. Akaja huyu aliyepewa 2 naye akazalisha nyingine 2, akaambiwa vema mtumwa mwema na mwaminifu. Ulikuwa mwaminifu kwa machache, ninakuweka katika mengi. Uaminifu ni somo la kupatia vitu vingi, vitu vingi. Unataka Mungu akufanye kuwa vingi. Leo paige muda kiaka. Usifurahie kuwa mshirika wa dhehebu au wa kanisa. Usifurahie kwa kuwa unaenda tu kanisani. Jihoji hatua zako unapozitoa nyumbani kuelekea kwenye hema ya Bwana, unatoka na nini? Unatoka na nini? Unapata nini? Unapata nini? Unapata nini? Unapata nini? Unapata nini? Ndio maana Petro alimuuliza Yesu, tumeacha vyote tunakufuata wewe, tutapata nini? Lazima upige hesabu ya Ukristo wako. Usipige hesabu miaka uliyokaa kwenye wokovu. Piga hesabu ya vitu ulivyopata kila mwaka, ya vitu ulivyokutana nayo katika kila hatua ya wokovu wako, ya wito wako. Wokovu sio maneno, wokovu ni matendo, ni nguvu. Wokovu ni nguvu inayokutoa kwenye maisha fulani. Okay, umetoka kwenye hayo maisha uliokuwa unakabiliana wakati hujaokoka. Umetoka kwenye huo uchumi uliokuwa unakabiliana nao wakati hujaokoka. Umetoka kwenye hiyo hali ya uyatima uliokuwa unakabiliana nayo wakati hujaokoka. Hali ya uyatima ya Nisikilize kwa makini. Kaini hakumchukia tu Habili, hakumchukia tu Habili. Alipoenda mbele za Mungu alitegemea kupata kitu. Hakwenda tu kama mwenda wazimu, alienda akiwa na kiu ya kupata anachokitaka. Watu wengi leo wanaenda hawana shabaha wanayoilenga, na ndio maana unaweza ukaona sasa wokovu umekuwa wa kusukumana. Pendwa, nenda kanisani, mpendwa, hudhuria ibada, kwa sababu hajui ni kwa ajili ya manufaa yake, kwa sababu hajui ni kwa ajili ya faida yake, kwa sababu hajui ni kwa ajili ya maisha yake, kwa sababu wengi hawajui anachokifanya ni kwa ajili ya nafasi yao na Mungu. Na kwa kuwa hawajui, wanahitaji kusukumwa kama furushi lisilokuwa na ufahamu, kama furushi lisilokuwa na ufahamu. Na ndio maana wengi wamekuwa sio waaminifu kwa Mungu, kwa sababu hawajui wanachotakiwa kukipata. Kaini licha kuwa hakufanya kwa uaminifu kwa Mungu, lakini alijua kinachoendelea, lakini alijua alichostahili kupata, alichokuwa anahitaji kukipata. Watu wengi wanapoenda mbele za Mungu, hakuna wanachofuatilia, hakuna wanachofuatilia. Je, kimetokea kijatokea? Na wanakwenda kwa kutimiza ratiba. Pendwa unaisikia sauti hii, pendwa unayefuatilia maneno haya, atesa yake Hosea, hakikisha unakataa kuwa mtu wa kawaida, hakikisha unakataa kuwa mtu wa kutimiza ratiba. Watu wanatimiza ratiba, lakini hapa ndani hatutimizi ratiba. Lazima kila mmoja afunguke ufahamu na kujua anahitaji kupata nini na nini ni haki yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ano sivyo ureva yo haya mukati yako awa makati yobi hapo obuni wewa hazumera haya kata keseshino orevashi papa yo Amerika nekoselika. Na ndio maana wengi wanaweza wakamlaumu Kaini na kusema wanavyoweza kusema liokosoligeligadahimu olemaitechidedute kinakasha atunesha kilitekomiresh opata yusuria, kwa sababu hawajui maana ya Kaini, na kwa sababu hiyo hawajui maana ya Kaini, hawajui maana ya wachawi wanaowafuatilia, hawajui maana ya wanaowaroga, hawajui maana ya wanaowalaani. Na ndio maana kwa kuwa hawajui, wanafikiri ni jambo rahisi. The Lord shughuli fulanga ikomande wo. Na ndio maana wale waliopewa talanta 5 na yule aliyepewa talanta 2, yule aliyekuwa nazo 10 alimwambia mnyang'anyeni na huyo aliyekuwa nayo, patieni huyo aliye na 10, patieni huyo aliye mwaminifu. Tendo noshi, unaposimama kwa uaminifu kwa Mungu, unawanyima wasio waaminifu kumiliki, unawanyima wasio waaminifu kutawala. Na ndio maana Habili alichukua ile nafasi aliyotakiwa kuipata kaka yake, ni kwa sababu yeye alifanya kwa uaminifu, ni kwa sababu yeye alitenda kwa uaminifu. Uaminifu ni kwa ni nguvu inayochukua kwa wasio waaminifu, inayonyang'anya haki ya umiliki kwa wasio waaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana watu wengi anaweza kawa ameokoka lakini anafilisika. Anajiuliza, huyo ameokokaje? Ameokokaje? Au anaigiza wokovu? Ameokoka lakini anasema mtaji umekufa. Unakufaje? Unakufaje? Labda kama Mungu ameruhusu jambo, ameruhusu kukupima, lakini apimwe mtu ambaye dhaifu. Mungu anampima mwenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaruhusu kipimo kwa mtu mwenye nguvu.
Nguvu haruhusu kipimo kwa mtu dhaifu ama anajua ataanguka. Ndio maana watu wengi hawajui kwa nini Mungu alijivunia Ayubu. Alijivunia Ayubu sio kama kulikuwa kuna watu wengine, walikuwepo watu wengine, walikuwepo watu wengine, lakini aliyekuwa mwaminifu alikuwa ni Ayubu. Wengine hawakuwa waaminifu, na ndio maana wakipimwa walikuwa wanaanguka, wakipimwa wataanguka. Na ndio maana walikuwa ni watu, hata wale waliokuwa na karibu na Ayubu walianza kumwambia Ayubu, umemtenda Mungu dhambi, kwa sababu pito alilokuwa anapitia Ayubu halikuwa saizi yao, ilikuwa ni saizi ya Ayubu aliyekuwa mwaminifu. Mwaminifu ana vitu anavyokutana navyo ambavyo wengine hawakutani navyo. Mwaminifu ana nguvu inayotawala milele. Kwa hiyo ukishakuwa ukikosa uaminifu, umekosa nguvu inayotawala milele, umekosa nguvu inayomiliki milele. Ukikosa uaminifu ni rahisi kuwa mshirika wa dhehebu, lakini kwenye eneo la uaminifu, hapo ndipo penye mtihani, kwa sababu eneo la uaminifu ni eneo ambalo linagusa ulicho nacho. Eneo la uaminifu ni eneo linalogusa unachokipata. Eneo la uaminifu ni eneo linalogusa ulicho nacho, ulicho nacho au ulichokipata. Uaminifu una mahusiano na ulicho nacho, hautokani na usicho nacho. Na ndio maana tuliona kwenye kitabu kile cha Yoshua sura ile ya pili, yule mwanamke anasema, nipatieni alama ya uaminifu na ya kuwa mtatuhifadhi hai mimi, baba yangu na mama yangu na ndugu zangu na vitu tulivyo navyo. Unataka ulivyo navyo vipotee, vitapotea au vitakufa kwa sababu umekosa uaminifu. Unapokosa uaminifu, ulicho nacho kinakufa. Unapokosa uaminifu, ulicho nacho kinapotea. Unapokosa uaminifu, unakosa sifa za kufunguliwa hatua nyingine, za kufika unapostahili kufika. Na ndio maana watu wengi hawawezi kufika wanapostahili kufika, ni kwa sababu ya kukosa uaminifu. Kwa hiyo uaminifu ni nguvu inayotawala. Uaminifu ni nguvu isiyoshindwa. Ukiona mtu anashindwa katika mipango aliyoipanga, katika makusudi aliyokusudia, maana kuna mahali amekosa uaminifu. Uaminifu ni nguvu isiyoshindwa. Uaminifu ni nguvu inayoshinda siku zote, nguvu inayoshinda kwa sababu inayo watu inaowamiliki, inayo mioyo ya watu, inayo nafasi za watu, inazo baraka za watu. Kwa hiyo unataka kuwa na baraka kwa ajili ya watu wengine.